Giza la saa saba. Sura ya kwanza. Usisahau kulaiki, kukomenti na kusubscribe channel hii. Jamani, nimebadilika kidogo kwa siku hizi chache, nitawaletea simulizi zenye kutisha kidogo, naomba tuvumiliane kwa hilo. Saa 7 usiku, mji mzima ulikuwa kimya kana kwamba usingizi mzito ulikuwa umewaweka watu wote kifungoni. Baridi ya upepo kutoka mlima wa Kiloria ilipenya kupitia mapengo ya madirisha, ikileta hisia ya kutotulia. Ndani ya nyumba ndogo pembezoni mwa mji, Amani aliamshwa ghafla na mlio wa chuma uliogongana kwa nguvu. Awali alidhani ni ndoto, lakini mlio ulijirudia tena, klang, klang, mara hii ukiambatana na sauti dhaifu ya mtu akinong'ona kwa maumivu. Alinyanyuka kitandani kwa tahadhari, miguu ikitetemeka. Alifungua dirisha taratibu na kutazama nje. Barabara ilikuwa tupu, taa za mtaa zikimetameta kwa udhaifu. Lakini mbali kidogo, kwenye kivuli cha msalaba wa kanisa la zamani, aliona kivuli cha mtu kikiwa kimeinama kana kwamba kinahangaika. Ni nani saa hizi? Amani alijiuliza. Mara ghafla, sauti nzito na isiyo ya kawaida ilisikika moja kwa moja kichwani mwake. Umechaguliwa kushuhudia giza. Usipuuze wito huu, Amani. Amani alitetemeka kwa woga. Sauti hiyo haikutoka nje, ilikuwa ndani ya akili yake. Alishikilia kichwa, akajaribu kupuuzia, lakini maneno yale yakaendelea kujirudia. Saa 7 ni mwanzo wa mwisho. Ikiwa hutajiandaa, giza litakumeza wewe na dunia yako. Kabla hajashusha pumzi nyingine, mlango wa nyumba yake ukagongwa kwa kishindo kikubwa. Bam! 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 Aliyegonga hakuwa akipiga kama mtu anayeomba kuingia, bali kama anayefukuza muda. Amani alijua kabisa usiku huo haukuwa wa kawaida. Saa 7 ndiyo mwanzo wa siri kubwa ambayo ingemvuta kwenye giza lisiloelezeka. Usiku. Amani alibaki wima katikati ya chumba, akitazama mlango uliokuwa ukitetemeka kwa kishindo. Mapigo ya moyo wake yalikuwa ya haraka mno, kila pumzi ikimchoma kifua. Bam! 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 Mlango uliendelea kugongwa. Amani alijua kama asingefungua, mlango ungeporomoka wenyewe. Kwa mikono iliyotetemeka, alisogea taratibu na kushika kitasa. Wakati huo huo, sauti ile ya ajabu ikarudi kichwani mwake. Fungua. Usiogope. Hatima yako inaanza sasa. Alivuta pumzi kwa nguvu kisha akafungua mlango. Macho yake yalikutana na sura ya ajabu, msichana mdogo mwenye uso uliojaa vumbi na macho makubwa yaliyong'aa gizani kama ya paka. Alikuwa na kanzu nyeusi iliyochanika na alishikilia bahasha ya zamani mkononi. Unaitwa Amani? Msichana aliuliza kwa sauti ndogo lakini thabiti. Amani alihema kwa mshangao. Ndiyo, hii ni mimi. Wewe ni nani? Msichana alimkazia macho kwa muda mrefu kana kwamba alikuwa akipima moyo wake. Kisha akanyosha mkono na kumpa ile bahasha. Usiku huu ndio mwanzo wa giza la saa 7. Wote tumekuwa tukikusubiri. Soma hii haraka kabla hawajafika. Hao wote ni nani? Amani aliuliza kwa hofu. Lakini kabla hajapata jibu, upepo mkali ulivuma ghafla, taa za barabarani zikatokomea, na sauti za miguu ya watu wengi zikaanza kusikika zikikimbilia kuelekea nyumbani kwake. Msichana yule akamnong'oneza kwa haraka, "Ukibaki hapa utakamatwa. Nifuate na nitakuonyesha ukweli." Amani alisita kwa sekunde moja tu, lakini kelele za miguu zilipokuwa zinakaribia, alishika bahasha kwa nguvu na kumfuata msichana huyo gizani. Kwa mara ya kwanza, moyo wake ulijua bila shaka maisha yake ya kawaida yalikuwa yamekwisha. Walipoondoka haraka kwenye nyumba ile, upepo mkali uliwapiga usoni, ukichanganyika na giza zito lililofunika mji mzima. Mtaa uliokuwa na taa ulionekana kama umefutwa ghafla. Hakukuwa na nuru, hakukuwa na sauti ya mbwa wala upepo wa kawaida wa usiku. Ni sauti za miguu yao pekee ndizo zilizopenya ukimya. Msichana yule hakusema kitu. Alimshika Amani mkono na kumwongoza kupitia njia nyembamba kati ya nyumba mbili zilizotelekezwa.
Walipofika katikati ya bustani iliyokuwa imekauka, akaishika bahasha ile na kumnong'oneza. Hapa ndipo salama. Fungua sasa. Amani, bado akiwa na hofu, alirarua bahasha kwa uangalifu. Ndani yake kulikuwa na karatasi moja imeandikwa kwa wino mweusi ulioonekana kana umechuruzwa na damu. Maneno yaliyoandikwa yalimshtua. Kwa aliyechaguliwa, kumbuka, saa 7 ni mlango wa giza. Dunia unayoijua ni kivuli tu cha ukweli. Ukitaka kuishi, tafuta muhuri wa kwanza kabla ya mwezi kupotea. Adui zetu wanakufuatilia. Usimwamini yeyote, hata walio karibu na moyo wako. Amani alihisi mwili mzima ukitetemeka. Aliinua macho na kumtazama msichana. Ni nani walionitumia hii? Na muhuri wa kwanza ni nini? Aliuliza. Msichana alitabasamu kidogo, tabasamu lenye huzuni na siri nzito. Mimi naitwa Zara. Nimeishi muda mrefu nikisubiri saa hii. Muhuri wa kwanza ni sehemu ya funguo tatu zinazoweza kufungua au kufunga giza. Bila wewe hautapatikana. Kwa hiyo wanataka kukumaliza kabla hujaanza safari. Kabla Amani hajauliza zaidi, milio ya vichurachura vya taa nyuma yao ilisikika. Kivuli cha watu waliokuwa na vazi jeusi kilionekana, wakisogea haraka huku wakiwa na tochi na silaha. Zara akamshika tena mkono. Hii siyo ndoto, Amani. Ukichelewa sasa hutakuwa hai kesho. Chagua, utaingia nami gizani au utarudi kwao na kuzikwa pamoja na siri zako. Moyo wa Amani ulijua hana tena nafasi ya kukataa. Alikimbia pamoja na Zara, akijua safari yake kuelekea kwenye giza la saa 7 ndiyo imeanza rasmi. Zara alimvuta Amani kupitia vichochoro vilivyokuwa vimejaa magofu ya nyumba zilizotelekezwa. Walikimbia bila kupumzika mpaka wakafika kwenye shimo kubwa lililofunikwa na mbao zilizooza. Bila kusema neno, Zara alivuta mbao zile pembeni na kuashiria Amani ashuke. Hapa? Amani aliuliza kwa mshangao, akiangalia giza lililokuwa chini ya shimo. Ndiyo, Zara akasema kwa sauti thabiti. Hapa ndipo maficho ya waliosalia. Hapa ndipo ukweli unafichwa. Wakateremka ndani ya shimo hilo kwa kutumia ngazi ya chuma iliyokuwa imechomekwa ukutani. Kadri walivyoshuka, Amani alihisi baridi ikizidi na hewa ikibadilika kuwa nzito. Walipofika chini, milango mikubwa ya chuma yenye maandishi ya ajabu iliwakuta. Zara akagonga mlango huo kwa mpangilio maalum wa nyundo tatu, kisha mlango ukafunguka taratibu kwa kishindo cha chuma. Ndani yake Amani alishangazwa. Ilikuwa ni pango kubwa lililojaa taa za chemli, ramani za dunia kwenye kuta na makabati yaliyosheheni maandiko ya kale. Watu wachache waliosalia walikuwa wameketi wakijadiliana kwa sauti za chini. Walipoona Zara akiingia na kijana mgeni, wote wakasimama na kunyamaza. Mzee mmoja mwenye ndevu ndefu za kijivu akasogea mbele. Alimtazama Amani kwa muda mrefu, kisha akasema, Huyu ndiye aliyechaguliwa na barua. Zara alitikisa kichwa. Ndiyo. Huyu ndiye Amani. Mzee akainua mkono wake akionyesha ishara ya heshima. Karibu kwenye maficho ya waliosalia, kijana. Tumeishi gizani kwa miongo mingi tukisubiri mmoja atakayebeba hatima yetu. Saa imefika. Amani alikuwa na maswali mengi kuliko majibu. Alijisikia kana kwamba ndoto ya ajabu inamzunguka. Alipiga hatua moja mbele, akashusha pumzi na kusema, lakini mimi ni mtu wa kawaida tu. Kwa nini mimi? Kwa nini sio mmoja wenu? Mzee alimtazama moja kwa moja machoni, kisha akasema kwa sauti nzito na ya kutisha. Kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye Agano la Kale na majina yaliyoandikwa humo hayakosei. Ikiwa hautakubali, giza litatawala. Ikiwa utakubali, bado hutakuwa salama, lakini angalau tutakuwa na matumaini. Zara akamgusa bega. Safari inaanza sasa, Amani. Muhuri wa kwanza hauwezi kusubiri tena. Amani akajua bila shaka maisha yake ya kawaida yalikuwa yamekufa. Alikuwa sasa sehemu ya vita vya kale vilivyojificha kwenye kivuli cha saa 7.
Usiku ulipokolea zaidi, ndani ya pango la waliosalia, joto la taa za chemli lilipishana na baridi ya ardhi. Amani aliketi karibu na meza kubwa ya mbao iliyojaa ramani, alama na maandishi ya kale. Wanaume na wanawake waliokusanyika pale walimtazama kwa macho ya matumaini na hofu. Mzee mwenye ndevu za kijivu akafungua kitabu kikubwa kilichofungwa kwa ngozi ya ng'ombe. Kurasa zake zilikuwa zimejaa michoro ya alama zisizoeleweka, nyota na maandishi ya lugha ya kizamani. Akagonga ukurasa mmoja kwa kidole chake, akasema, "Hapa ndipo safari inaanza. Muhuri wa kwanza umezikwa katika mawe ya Lumbesa, msitu uliojaa giza na sauti za waliopotea. Ni muhuri pekee unaoweza kuzuia mlango wa giza kufunguka. Bila huo, nguvu za adui zitakuwa na uhuru wa kuingia kwenye ulimwengu wetu." Zara akamgeukia Amani. "Utasafiri nami. Lakini fahamu hili, msitu wa Lumbesa si mahali pa kawaida. Waliowahi kuingia bila baraka ya muhuri hawakurudi." Amani alinyamaza. Ndani ya nafsi yake alihisi hofu ikimkandamiza. Lakini wazo la kurudi nyuma halikuwepo tena. Alikumbuka maneno ya barua, usimwamini yeyote, hata walio karibu na moyo wako. Alinyanyua macho na kusema kwa sauti ya kujikaza, "Niko tayari. Nitaenda. Ikiwa hatima yangu imeandikwa, basi bora nikabiliane nayo kuliko kukimbia." Waliokusanyika pale walimwangalia kwa mshangao. Mzee wa ndevu akatikisa kichwa, akasema kwa sauti ya kuridhika, "Huyo ndiye aliyechaguliwa. Safari inaanza leo usiku." Walipewa mikoba yenye vifaa vya kale, taa ya mafuta, kisu cha kujikinga na kipande cha ramani kilichochorwa kwa wino wa damu. Kabla ya kuondoka, Zara alimkabidhi Amani hirizi ndogo ya shaba iliyoandikwa alama za ajabu. "Hii itakulinda unapopitia mipaka ya giza," akasema. "Lakini kumbuka, hirizi haina nguvu kama moyo wako utaogopa." Walipoanza kuondoka kuelekea mlango wa siri wa pango, Amani aligeuka na kuwatazama waliobaki. Uso wao ulionyesha matumaini, kana kwamba maisha ya kila mmoja wao yalitegemea hatua zake. Walipotoka nje, upepo wa usiku uliwapulizia vumbi la baridi na mwezi mwembamba ukawa shahidi wa safari yao ya kwanza kuelekea msitu wa Lumbesa. Ndani ya moyo wake, Amani alijua safari hii ndiyo ingeamua kama dunia itabaki na mwanga au izame kabisa kwenye giza la saa 7. Daa pole yake Amani kwa kukumbana na viumbe vya kutisha. Na pia mtihani au zoezi alilopewa ni gumu sana kwake kuzitafuta hizo funguo. Je, ataweza mtihani mgumu kama huo yetu masikio kusikiliza? Hebu tuangalie sura ya pili itakuwaje.